Habari wakati huu na karibu sana kwenye matangazo haya, na tunakutana wakati huu ambapo wakuu wa nchi za Afrika wamekuwa na mkutano wa kilele kama ambavyo unatambuliwa na watu wengine. Huu ni mkutano ambao umelenga kuainisha vipaumbele vyao ili vizingatiwe katika mzunguko ujao wa 21 wa taasisi ya misaada ya kifedha ya Benki ya Dunia IDA ama wengine wakiita IDA. Ni mkutano ambao umefanyika kwa siku mbili katika jiji la Nairobi nchini Kenya, ukiwakutanisha viongozi mbalimbali wa Afrika, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania pia ni miongoni mwa watu ambao walishiriki na akapewa nafasi pia ya kuhutubia kwa maana ya kuzungumzia vipaumbele hivyo. Sasa katika chekeche hii tutaangalia vile ambavyo vimejadiliwa, lakini pia tija yake na mwelekeo unaofuata, kwa maana vile vipaumbele ambavyo Afrika inatamani kuona vinafanyiwa kazi na hawa wadau kutoka Benki ya Dunia. Mimi ni Raymond Nyamwihula na uchambuzi huu tutaufanya na wageni wetu wawili. Awali ya yote nimemtambulishe Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum, ambaye anaungana nasi kutoka Unguja pale Zanzibar. Dr. Saada, karibu sana na tunashukuru kwa kuwa nasi.
Asante sana, nashukuru kushirikiana nanyi katika programu hii.
Asante sana. Naam. Asante sana. Tumemwalika kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao waliambatana katika ule msafara wa Rais Samia kwenda kwenye mkutano huu wa siku mbili kule Nairobi nchini Kenya. Lakini pia tunaye Dr. Anton Mveyange, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Dr. Mveyange, karibu na tunashukuru kwa kuwa nasi.
Asante sana, nashukuru kushiriki kwenye kipindi hiki.
Asante sana. Pengine nianzie kwako Dr. Mveyange, kwa ufahamu tu, unaona ni ipi mantiki na ama tija ya Benki ya Dunia kuwa na taasisi kama hii ya IDA?
Asante sana, na kuna mantiki kubwa kwa kweli, especially kwa wakati huu ambapo nchi nyingi za Kiafrika zimekuwa kwenye sekeseke. Labda tuangalie takwimu. Ukiangalia kwenye huu mfuko wa IDA, wanachama wengi wa mfuko huu ni nchi za Kiafrika ambazo zinaendelea, na 75% ya mikopo inayotolewa na IDA inakwenda Afrika na 86% inakwenda kwa ya ruzuku zinakuja Afrika. Kwa hiyo kuna umuhimu, na sehemu kubwa ya hizi pesa zinatumika sana kufadhili maendeleo kwa nchi za Kiafrika, na sasa hivi kumekuwa na msisitizo mkubwa sana kwa sababu ya jinsi ambavyo chumi za Kiafrika zimetetereka kutokana na majanga ambayo yamejitokeza hivi karibuni. Kwa hiyo huu mfuko kwa kifupi una nafasi kubwa ya kuzisaidia nchi za Kiafrika kujiletea maendeleo yake, kufadhili maendeleo ya nchi za Kiafrika, na nadhani naona kwa nini wakuu wa nchi wamekusanyika ili kujadili namna gani wanaweza kuwaomba wadau wa maendeleo waweze kuongeza mfuko na kutunisha zaidi.
Asante sana kwa utangulizi huo, na moja kwa moja tuelekee pale Unguja kwa Dr. Saada Mkuya Salum. Dr. Saada, kwa sababu ulikuwepo kwenye mkutano huu ambao umefanyika kwa siku mbili kule Nairobi nchini Kenya, pengine kama ambavyo Dr. Mveyange amesema, hii ni fursa kwa viongozi wa Afrika kuainisha maeneo ambayo wanaona ni muhimu ya kuongezwa nguvu kwa maendeleo ya bara la Afrika. Unaviangalia vipi vipaumbele ambavyo viliwasilishwa, ikiwemo ambavyo pia hata Rais Samia alivigusia kwenye hotuba yake?
Ni kweli sikumsikia vizuri dokta alivyozungumzia, lakini kwanza kuna umuhimu wa Benki ya Dunia kuwa na dirisha la IDA, kwa sababu dirisha hili la IDA ni ndio dirisha pekee ambalo linatoa misaada na mikopo yenye masharti nafuu kwa nchi zinazoendelea, nchi ambazo zina uchumi wa chini. Kwa hiyo ikiwa Tanzania ni mojawapo ya nchi hizo, kwa hivyo kunakuwa kuna umuhimu sana wa kushiriki katika mikutano kama hiyo. Lakini umuhimu mkubwa unatokana na kuwa sasa hivi kama Afrika tunataka kuwa na sauti moja kwa wenzetu washirika wa maendeleo kama hizo Multilateral Development Banks, zikiwemo hizo za Benki ya Dunia na pamoja na shirika la kimataifa la fedha. Kwa hiyo kuwa na sauti moja, sauti ambayo itakuwa haikinzani, kumekuwa na umuhimu huo ili kuongeza nguvu kwa wale ambao wanaweka pesa zao Benki ya Dunia kupitia dirisha la IDA kusikia vipaumbele vya bara la Afrika ni vipi. Na vimegusiwa na karibu kila kiongozi wa nchi na kiongozi wa serikali ambaye amepata fursa ya kuzungumzia pale. Na kikubwa zaidi kulikuwa kuna kipaumbele kikubwa zaidi ni masuala ya infrastructure, masuala ya miundombinu, hususan kama sisi sasa hivi bara la Afrika tunapotaka kuwa pamoja tuna trade sisi wenyewe intra au intra-African trade. Na unajua kama tumeanzisha hii soko moja la FTFCA ambalo ndilo lina Linawaunganisha Afrika, lakini sasa soko hili litakuwa halina tija kama Afrika yenyewe, nchi zenyewe zikawa hazijakuwa na connectivity. Kwa hivyo kulikuwa kuna masuala ya infrastructure, kulikuwa kuna masuala ya nishati, na Benki ya Dunia na wenyewe kipaumbele hasa ni masuala ya nishati, hususan umeme, nishati ya umeme ambayo inasema ndio msingi wa uzalishaji Afrika na kwingineko. Kwa hivyo kuna watu karibu nusu ya bara la Afrika bado hawajawa na accessibility hii ya nishati ya umeme. Kwa hivyo tumeweka kipaumbele hicho, lakini kikubwa chingine ni human capital development, masuala ya uwezeshaji wa mwanadamu, kumjengea uwezo mwanadamu kwenye masuala ya elimu, afya pamoja na upatikanaji wa maji safi na salama. Lingine ambalo tunaathirika sisi sana kama bara la Afrika ni masuala ya climate change. Kama tunavyoona sasa hivi kumekuwa na mafuriko, kumekuwa na mvua zisizotabirika, ama ambavyo vipindi vya mvua aidha vitakuwa mvua kubwa sana kuliko kiasi, ama vipindi vya jua vitakuwa jua ni kali sana mpaka kusababisha ukame. Kwa hiyo vile vile katika kipaumbele ambacho tumekiweka ni pamoja na usimamizi ama kusimamia athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na usimamizi wake. Na jingine kubwa tumekubaliana kwamba tuongeze uwekezaji katika digital development, digital connectivity, masuala ya kidijitali, ili tuweze sasa kuongeza uzalishaji, lakini vile vile kuwezesha watu wetu katika kushiriki katika utekelezaji wa investments mbalimbali katika bara la Afrika. Kwa hivyo ni vipaumbele ambavyo tumekubaliana kama wakuu wa nchi za Afrika kwa Benki ya Dunia, na hivyo ndivyo tutakavyotumia katika kuwashawishi zile nchi ambazo zinachangia katika mfuko huu wa IDA kuona namna gani wanaweza kuongeza fedha zao. Tunajua kama IDA inayomalizika, yani IDA 20, kulikuwa kuna mchango wa bilioni dola 93, na sasa tunataka kwenda wachangie dola bilioni 120 katika mfuko wa IDA.
Nashukuru sana kwa kutuainishia maeneo haya ya vipaumbele. Pengine Dr. Mkuya, unaweza kwa namna ambavyo unafuatilia hizi taasisi za kimataifa zinavyofanya kazi na namna ambavyo zimekuwa na ukaribu wa kutimiza matakwa ambayo wadau wanahitaji ikiwemo viongozi wa bara la Afrika kama ambavyo wameainisha, nini kinakupa imani kwamba haya ambayo viongozi wanayaainisha yanaweza kupewa umuhimu ama kupewa kuzingatiwa kwa namna ambavyo mmeainisha kwa ukubwa wake?
Imani inayotupa sasa hivi ni kwamba sasa hivi kila kiongozi wa nchi katika bara la Afrika amekuwa eager, amekuwa na nguvu zaidi ya kupaza sauti, na ndio maana tukawa na kikao hiki Nairobi, na vikao vingine vitafuata kabla ya kumalizika kwa discussion hizi mwezi Disemba mwaka huu. Kwa hiyo kumekuwa na mtazamo mmoja tofauti na awali kwamba kila nchi katika bara la Afrika limekuwa na inavyoona nchi yake yeye nini hasa inataka. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama Afrika tumeungana, na kwa mara ya kwanza katika mkutano ule kumezinduliwa watasema IDA Coalition, yani ni kama muungano wa nchi kuzungumzia masuala ya IDA, ambapo kuna wakuu wa nchi au marais karibu 6 ambao wamo katika hiyo IDA Coalition. Lakini wito mkubwa vile vile unatokana na kuwa kwa kikao hichi tumetoka na azimio la Nairobi. Azimio la Nairobi linaainisha vile vile makubaliano ya nchi za Kiafrika kuhusiana na vipaumbele ambavyo vinataka kupitia dirisha hili la IDA. Kwa hivyo kuna nguvu zaidi ya msukumo kuliko hapo ilivyokuwa awali katika mikutano ya IDA.
Sawa, pengine tumsikie sasa Dr. Mveyange pia katika uchambuzi huu wa hiki tunachokitazama kwenye huu mkutano wa IDA wa Nairobi, Kenya. Dr. Mveyange, tumesikia vipaumbele ambavyo Dr. Saada Mkuya ametupitisha kama vitu ambavyo vinaonekana kwa viongozi wa Afrika wanaona ni muhimu vikapewa nafasi katika dhana ya kusukuma maendeleo ya wananchi wao. Baadhi ya vipaumbele ametaja masuala ya miundombinu, nishati, uwezeshaji katika masuala ya elimu, afya, upatikanaji wa maji safi, huduma za kijamii kwa ujumla, lakini pia hata matumizi ya kidigitali. Unaona wanaelekea kuikata kiu inayotakiwa na wananchi wao.
Kimsingi yes, haya ndio masuala ya msingi ambayo ukiangalia hata wakati wa mikutano ya Benki ya Dunia ya mwaka jana kulikuwa na mvutano mkubwa sana duniani ambapo nchi zilizoendelea zilikuwa zinataka kujikita zaidi kwenye masuala ya mazingira, lakini nchi za dunia ya tatu zikawa zinasema hatuwezi kuacha hivyo tu kwenye mazingira na kusahau masuala ya maendeleo. Kwa hivi vipaumbele ambavyo vimeainishwa na Mheshimiwa Waziri vinagusa kwa kiasi kikubwa maeneo ambayo yatasaidia nchi za Kiafrika kukabiliana na changamoto za kupunguza umaskini katika nchi zao. Na hizo sekta, miundombinu, digital space na elimu na afya ni sehemu, ni nyenzo muhimu sana, ni sekta muhimu sana ambazo zikiwezeshwa zitasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ukali wa hali ya umasikini katika nchi zetu. Lakini pia kupunguza sekeseke. Tumeona kwamba baada ya corona uviko kutokea, tumeona baada hii ya vita ya Ukraine na Russia kutokea, tumeona sasa hivi na misekeseke duniani, kubadilika kwa riba. Nchi nyingi za Kiafrika ziko kwenye mtikisiko wa madeni na haziwezi kukidhi mahitaji yake ya ndani, na ndio maana nadhani kama mheshimiwa anavyosema, kumekuwa na sauti kubwa sana kwamba sasa ni wakati wale wawekezaji wanaochangia huu mfuko wakawekeza zaidi ili kusaidia kuleta msukumo wa maendeleo na kupunguza changamoto za umaskini katika nchi za dunia ya tatu, hususan Afrika. Lakini labda niliseme ile moja, matamko kama haya sio mara ya kwanza yanatolewa, na hivi karibuni kumekuwa na mazungumzo makubwa sana hata kubadilisha mfumo wa kifedha duniani ili uwe na uwasilishaji ambao sauti ya nchi za Kiafrika itasikika. Kwa kiasi gani hawa wakubwa wataweza kusikiliza kauli za viongozi wetu na kuzitilia maanani? Hapo nadhani bado ni safari ambayo nchi za Kiafrika kwa ujumla wake inabidi kujitafakari. Kuongea ni kitu kimoja, lakini utekelezaji wa haya mambo yanakuja na masharti mengi, yanakuja na mambo mengi ya kisiasa. Wenzetu ambao wanachangia kwenye huu mfuko pia wanataka maslahi yao binafsi yaweze kukidhiwa, yaweze kufikiwa. Kwa hiyo tunaona basi diplomasia ya kimataifa ina nafasi kubwa sana kuweka mambo sawa na kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea duniani, hususan kusaidia nchi za dunia ya tatu na bara la Afrika kwa ujumla, yanafanikiwa. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba lazima nchi za Kiafrika zijenge uwezo wa kujitegemea. Nadhani wakati umefika wa nchi za Kiafrika sio kutoa tu matamko na kutegemea AIDA na mifuko mingine ya maendeleo. Wakati umefika na kuanza kufikiria tofauti, namna gani nchi zinaweza zikakusanya pesa zake zenyewe, zikamobilize resources domestically na kuwa na uwezo wa kujipangia mipango ya maendeleo. Hawa wenzetu wanapokuja wanakuja tu kujazilizia pale ambapo pamekuwa pamepelea.
Sawa sawa, tunashukuru kwa uchambuzi huo, na tumemsikia Dr. Mkuya akisema kwamba sasa hivi malengo ama mtazamo wa viongozi wa Afrika ni kuona kwamba lile fungu linaongezeka kutoka dola bilioni 93 mpaka 120, lakini unaweka wasiwasi kwa mtazamo wako kwamba hawa bwana kuwategemea sana, inaweza ikawa wakati mwingine mambo yakaenda tofauti na matarajio. Hiki kinapokuja sasa swala hili la kwamba wanaona kwamba fungu pengine liongezeke linakupa wasiwasi zaidi.
Ukweli ni kwamba changamoto zipo. Changamoto zipo na zitaendelea kuwepo. Na kama nilivyosema, kumekuwa na matamko mengi ya namna hii. Tumeona hata tamko kwa mfano la mabadiliko tabia nchi, mpaka leo bado hilo lengo halijafikiwa. Umeona? Kwa hiyo kwa kiasi fulani nia ni nzuri na natumai kwamba haya yaliyotazamiwa yatatimia, lakini bado nina mashaka kwamba je, ni kwa kiasi gani nchi hizi tajiri zitakuwa tayari kuchangia kwenye huo mfuko wa dola bilioni 120 ambazo Mheshimiwa Waziri amezisema. Kama nilivyosema, hizi nchi bado zina maslahi yake binafsi. So sitegemei kwamba zinaweza hiyo itafanyika 100%. Lazima kuwe na nafasi kidogo ya kusema inaweza likatokea, inaweza lisitokee. Lakini angalau nchi zetu na viongozi wetu wamelizungumza, wamesema uhitaji wanaohitaji, na nadhani pia watafute njia mbadala kusubiri huu mfuko wa AIDA kukidhi mahitaji ya nchi za Kiafrika. Saa nyingine inaweza isitokee katika kasi ambayo inahitajika. Lakini pia muhimu zaidi, labda nimalizie hapo, hawa wahisani kuchangia inategemea pia na mambo mengi. Ni kwa kiasi gani pesa zitakazotolewa zitatumika vile inavyotakikana, ni kwa kiasi gani pesa zitakazotolewa zitatumika ipasavyo na kwenda kwenye miradi ambayo imetarajiwa. Changamoto nyingi ya nchi za Kiafrika ni kwamba urasimu na matumizi mabaya ya pesa, rushwa vimekithiri kiasi kwamba hii miradi na wale wanaotuchangia wanapoteza imani. Kwa hiyo pamoja na kwamba ndio tunataka dola bilioni 120, lakini pia bado sisi tuna wajibu kama nchi za Kiafrika tunaohitaji huu msaada ili tuweze Kutumia hizi pesa inavyotakikana na kujiletea maendeleo yetu binafsi.
Asante sana. Ni Dr. Anthony Mveyange, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi akizungumza nasi kutoka pale Nairobi, Kenya, ambako kumefanyika mkutano wa siku mbili wa viongozi wa Afrika katika kuweka vipaumbele ambavyo vinatarajiwa kuwa sehemu ya mzunguko wa 21 wa taasisi ya misaada ya kifedha Benki ya Dunia IDA. Lakini pia tunaye Dr. Saada Mkuya Salum, waziri wa fedha na mipango wa Zanzibar, ambaye naye tunajadiliana naye katika swala hili. Tutarejea hivi punde kwa ajili ya kupata mtazamo zaidi kutoka kwa Dr. Saada Mkuya juu ya hoja hizi ambazo zinaendelea kujitokeza katika uchambuzi wa Dr. Mveyange. Asante na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche ukiwa nami Raymond Nyamwihula. Tunafanya uchambuzi huu tukiwa na wageni wetu ambao ni Dr. Anthony Mveyange, mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa kule Nairobi, Kenya, lakini pia tunaye Dr. Saada Mkuya Salum, yeye ni waziri wa fedha na mipango wa Zanzibar, anaungana nasi akiwa pale Unguja, Zanzibar. Dr. Saada Mkuya, bila shaka katika hoja hizi zinazojitokeza kwenye mjadala huu, miongoni mwa vitu ambavyo Dr. Mveyange anaviweka mezani katika mjadala ni kwamba kuna haja pia ya viongozi wa Afrika wakati wanayajadili na kuyapendekeza haya, lakini pia wakajitafakari katika namna ambayo ya kuweka tahadhari dhidi ya maslahi ambayo yanakuja kutoka kwa hao mabwana wakubwa, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi wakiwa wanataka jambo lao wanakuwa na masharti mbalimbali. Hili viongozi wa Afrika wanatazama vipi wakiwa wanaainisha vipaumbele vyao?
Okay, asante sana. Actually hili pia limeangaliwa, kulikuwa kuna angalizo kwamba wakati tunaweka vipaumbele sisi kama nchi za Kiafrika, lakini tuhakikishe kwamba kwanza tunakuwa na mifumo yetu ambayo iko wazi zaidi, lakini tuhakikishe tunaweka mifumo ya usimamizi, yani hata hizi fedha zinapokuja, fedha za miradi zisiwe zinafanyiwa ubadhirifu, lakini zinakwenda kuleta matokeo ambayo yametarajiwa. Lakini la pili, pamoja na mambo mengine ambayo sisi kama nchi za Kiafrika tulisimamia ni kuona namna gani tunaweza kushirikiana na wenzetu katika kuweka mifumo ambayo itahakikisha kwamba tunaweza tukakusanya fedha zetu wenyewe za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Yaani ile sustainability yetu wenyewe ya kuweza kuwekeza katika miradi ya maendeleo. Lakini na hilo linakwenda sambamba na kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba fedha ambazo ziko Afrika au rasilimali ambazo ziko Afrika hazitoki nje katika mwelekeo wa kukwepa kodi ama mwelekeo wa kuiba kodi. Kwa hiyo katika digital transformation ni pamoja na kuweka hiyo mifumo ambayo itahakikisha sasa kunakuwa kuna efficiency katika domestic resource mobilization, lakini vile vile kunakuwa tunaweza kumanage fedha zetu zisiondoke ndani kwa maana illicit financial flows. Lakini vile vile tumeahidi ama tunaweka zaidi miundombinu na mifumo ya kupambana na masuala ya rushwa na mengineyo. Kwa hivyo mbali ya kuwa tunataka fungu liongezeke, lakini katika Nairobi Declaration tumeweka kwamba na sisi tuna haja ya kuweka mifumo yetu sawasawa ili tuweze kuwa na fedha zetu wenyewe za kuweza kuleta maendeleo humu ndani. Na ndio maana sasa swala la kuongeza fungu liwe zaidi katika kujenga uwezo wetu wa ndani in terms of human capital development, digital transformation, lakini vile vile miundombinu ya uzalishaji ikiwemo ya usafiri pamoja na nishati ya umeme. Kwa hiyo hizi fedha ambazo tunaziomba ama hizi fedha ambazo tunataka tupewe, kwanza zitakuwa na masharti manafuu, na ndio maana tukaenda katika dirisha la IDA, kwa sababu ndio dirisha pekee la Benki ya Dunia ambayo inatoa mikopo hii nafuu pamoja na misaada ambayo masharti yake ni nafuu zaidi. Na kwa nini tuende huko? Kwa sababu bado sisi kama nchi za Kiafrika tunakabiliwa na mzigo wa madeni kwa mikopo ya kibiashara zaidi ambayo tunaichukua. Kwa hiyo ndio maana tunakimbilia katika dirisha hilo, kwa sababu mikopo yake na masharti nafuu na ina muda mrefu sana wa kuweza kulipa.
Dr. Mkuya, katika hoja yako unazungumzia swala la Utayari ama kuweka mipango ambayo itafanya nchi hizi za Kiafrika pamoja na kwamba zinahitaji kusaidiwa, lakini zijijengee zenyewe uwezo wa ndani ikiwemo swala la ukusanyaji wa mapato. Kuweka mipango ni jambo moja. Unaiona dhamira ya dhati ya viongozi wenyewe ambao wanajadili kwamba kweli watalifikia hilo, sije baadaye mkaanza kunyoshana kidole kwamba hamna sauti ya pamoja kwenye jukwaa kama hilo?
Ndio maana tukawa na hiyo IDA Coalition Group ambayo kama nilivyosema kwamba kwa mara ya kwanza kwamba tunakuwa na kundi hilo ambalo litakuwa na mtazamo wa pamoja. Na ndio matunda ya Nairobi Summit. Na nimesema kwamba hili tumetoka vile vile na declaration ambayo wakuu wa nchi pamoja na serikali wamesign kuona kwamba ndiko tunakoelekea, na vizuri kwamba hii declaration imekuwa signed au imekuwa declared mbele ya Rais wa Benki ya Dunia pamoja na viongozi wa taasisi yake ambayo walikuwepo pale. Kwa hiyo dhamira ipo na inaonekana, na ndio maana hata wito ulikuwa ni mkubwa sana. Viongozi wengi sana wa mataifa Afrika walishiriki katika hiyo IDA Summit ambayo imefanyika Nairobi. Na kuna mpango kazi maalum hadi kufikia Disemba. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kushiriki katika vikao kama hivi kuona kwamba yale ambayo tumeyaweka ndiyo yale ambayo yanakwenda kufanyiwa kazi hadi ambapo itakapofika mwezi Disemba mwaka huu, kuone sasa tunapokaa na wale IDA donors kwamba hili ndilo ambalo tunataka na wao tuwasikie wana pledge kitu gani. Lakini vile vile kuna kazi ambayo kila mmoja, yani kila kiongozi wa nchi pamoja na serikali amepewa anapokutana na huyu IDA donor au tunasema IDA deputies, analizungumzia hili ikiwemo hivi vipaumbele ambavyo nchi za Kiafrika imeziweka katika Nairobi Declaration.
Asante sana Dr. Saada Mkuya. Dr. Mveyange, kipindi hiki baada ya mkutano huu wa Nairobi, tunafahamu kuna vikao vingine vinaendelea. Kutakuwa na kikao cha June, Oktoba, kabla ya kuelekea pengine huko kwenye mzunguko wenyewe wa 21. Unaona katika kipindi hiki ambacho mipango hii inaainishwa na viongozi wa Afrika kuelekea kwenye vipaumbele ambavyo wanatamani kuona vinatiliwa mkazo, nini ambacho unaweza kukifanya hapa katikati?
Nadhani nataka ni nakisi ambayo Mheshimiwa Waziri amesema, lakini kuna jambo moja ambalo nadhani nchi za Kiafrika inabidi zijiitishe mkutano na kujitafakari. Na nadhani hii IDA Coalition ambayo waziri anaizungumza inaweza ikawa ni nafasi muhimu sana. IDA kwa kawaida inafanya kazi kwa baina ya nchi na nchi, haifanyi kazi kikanda. Inafanya kazi kati ya nchi na nchi, inatoa hii mikopo ya nafuu kwa nchi husika kutokana na jinsi ambavyo hizo nchi zimejiwekea malengo yake. Lakini ukiangalia baadhi ya vipaumbele ambavyo Mheshimiwa Waziri amevitaja, baadhi ya hivi vipaumbele vina sura na taswira ya kikanda. Unapozungumzia masuala ya umeme, unapozungumzia masuala ya miundombinu, zina taswira na sura ya kikanda. Nadhani kuna nafasi kwa nchi za Kiafrika kwa kutumia hii IDA Coalition kutafakari na kuchambua na kuangalia vipaumbele ambavyo vina sura ya kikanda na kuvibebesha sura ya kikanda, ili wanapokwenda kwa IDA au kwenda kunegotiate na hawa donors wawe na nafasi ya kutengeneza hoja ya kupata msaada wa kikanda, hususan katika nyanja na sekta za kikanda ambazo zinakata across nchi zao husika. Nadhani hili kati ya sasa na mwezi Disemba watakapokutana na donors, kuna nafasi ya kulizungumza hili, kwa sababu vinginevyo tutakachokiona ni kila nchi kuduplicate effort kwa maeneo ambayo nadhani kama hizi nchi zitaweza kutumia jumuiya za kikanda zilizoko, wanaweza wakatunisha tija ya maendeleo wanayotegemea kujiletea kwa kupitia huu mfuko wa IDA. Lakini kingine cha muhimu zaidi tumeona lazima tuwe wa kweli.
Ndio.
Kumekuwa na sekeseke ya vita, kumekuwa na misukosuko katika bara letu la Afrika kwa nchi zetu na nyingine nchi za majirani. Tumekuwa hatuangaliani vizuri. Nadhani kuna haja ya nchi za Kiafrika pia kukaa chini na kujaribu kutatua migogoro ambayo mara nyingi imekuwa ikirudisha nyuma maendeleo ambayo mfuko wa IDA unategemea kuyaleta. Kwa sababu hata kama tutawekeza kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miundombinu, kunapotokea vita au sekeseke, hii miundombinu inaweza ikaharibiwa, mashule yanaweza kuharibiwa na mahospitali na kadhalika na kadhalika. Kwa kuna umuhimu wa nchi za Kiafrika pia kutafakari kwa kina, kuhakikisha kunakuwa na amani katika nchi zao husika, kutatua migogoro ili hizi pesa zitakapokuja hiyo Disemba ziweze kwenda na kufanya na kuleta tija ambayo inategemewa katika hizi nchi husika.
Asante sana Dr. Mveyange. Dr. Saada Mkuya, tunaondoka na neno gani kutoka kwako katika dhana ya kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba hiyo misaada inakuja na yenye riba nafuu, lakini maslahi ya Afrika yanaendelea kuzingatiwa na ile mipango ambayo imewekwa inafikiwa kwa mafanikio ambayo yanatarajiwa?
Asante. Sasa kwa nchi zetu za Kiafrika kwamba IDA sio chanzo pekee lakini kina umuhimu wa kuweza kupata fedha, lakini kikubwa zaidi nchi za Kiafrika kama vile ambavyo sisi wenyewe tumejicommit ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati madhubuti pamoja na mifumo madhubuti ya kuweza kutafuta fedha zetu wenyewe ili kuweza kuwekeza katika maendeleo. Tuhakikishe kwamba tuna invest katika watu, kwa maana kwamba elimu, afya pamoja na upatikanaji wa maji safi na salama, ili hao watu ndio wawe chanzo kikubwa cha uzalishaji. Sasa Afrika ijikite katika uzalishaji kwa kuwekeza vile vile katika miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kilimo, ila sisi wenyewe tuweze kufanya trade katika bara la Afrika. Tuna watu wa kutosha wa kuzalisha, lakini tutakuwa na soko la kutosha. Lakini mifumo yetu thabiti tuisimamie, tutaendelea kujikomiti katika kuisimamia, kuona kwamba hata zile fedha zetu wenyewe za ndani tunazozikusanya zinawekezwa katika maendeleo na zinaleta tija katika mipango hiyo tuliojiwekea. Kwa hivyo IDA bado anabaki kuwa ni mdau muhimu katika maendeleo ya nchi za Kiafrika, lakini kubwa zaidi sisi kama Afrika tuweze kusimama na kuweza kujitosheleza sisi wenyewe katika maendeleo pamoja na uwekezaji.
Dr. Saada Mkuya Salum, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu.
Asante sana.
Asante sana. Yeye ni waziri wa fedha na mipango ambaye ameungana nasi kutoka pale Unguja, Zanzibar. Dr. Mveyange, pia tunakushukuru sana kwa mjadala wa leo.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana Dr. Anton Mveyange, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Tumekuwa hapa kwa dakika kadha tukiangalia yaliyojiri kwenye mkutano ambao umefanyika wa viongozi wa bara la Afrika kule Nairobi, Kenya, wakiwa wanajadili vipaumbele vya kuzingatiwa kuelekea katika mzunguko wa 21 wa taasisi ya misaada ya kifedha Benki ya Dunia IDA. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine katika Chekeche nyingine.